Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Nia ni Maarifa, karibu tena katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ambayo tumekuwa tukiangazia kuhusiana na historia ya mpigania uhuru na msomi katika bara la Afrika ambaye pia ndiye baba wa taifa la Sudani ya Kusini, Kanali John Garang de Mabior, ambapo katika sehemu ya kwanza tuliangazia historia yake na kuhusiana na elimu aliyoipata pamoja na mafunzo ya kijeshi aliyoyapata katika maeneo mbalimbali hapa duniani. Lakini pia tukaangalia ilipofika mwaka 1983 Kanali John Garang de Mabior aliweza kuhudumu kama mkufunzi mwandamizi katika chuo cha kijeshi huko Wadi Seidna, umbali wa kilomita 21 kutoka katikati mwa Omdurman, ambapo aliwafunza makada mbalimbali kwa zaidi ya miaka 4 na baadaye kuteuliwa kuhudumu katika idara ya utafiti wa kijeshi katika makao makuu ya jeshi huko Khartoum nchini Sudani. Leo hii katika sehemu hii ya pili na ya mwisho, ungana nami tena, ni mimi msimulizi wako naitwa Festo John Mchodo. Katika sehemu hii ya pili na ya mwisho tunakwenda kumtazama Kanali John Garang de Mabior kama kiongozi wa kundi la waasi huko nchini Sudani, ambapo mwaka 1983 Kanali John Garang de Mabior alikwenda huko eneo la Bor kuwatuliza wanajeshi wapatao 500 wa serikali waliokuwa katika kikosi cha namba 105 ambao walikuwa wakipinga kuhamishwa hadi kaskazini mwa nchi hiyo. Walakini John Garang tayari alikuwa sehemu ya njama kati ya maafisa wengine wa kijeshi katika kamandi ya kusini kuweza kupanga kuhama kwa kikosi cha namba 105 ili kujiunga na waasi waliokuwa wakiipinga serikali ya nchi hiyo. Wakati serikali iliposhambulia eneo la Bor mnamo Mei mwaka huo na kikosi kikaondoka, Bwana John Garang de Mabior alitumia njia mbadala kwa kuungana nao katika ngome ya waasi huko nchini Ethiopia. Mwishoni mwa Julai mwaka huo, Kanali John Garang de Mabior alikuwa ameleta wanajeshi zaidi ya 3,000 chini ya udhibiti wake kupitia jeshi la ukombozi la wananchi la Sudani SPLA, yani Sudan People's Liberation Army, pamoja na chama cha SPLM, yani Sudan People's Liberation Movement. Jeshi hilo ambalo lilikuwa likipinga utawala wa kijeshi na utawala wa Kiislamu wa nchi hiyo na kuhimiza vikosi vingine vya jeshi kufanya uasi dhidi ya hatua ya kuanzishwa kwa sheria za Kiislamu kwa nchi na serikali ya Sudani. Ikumbukwe kwamba chanzo cha migogoro hii ilikuwa ni mfumo wa Kiislamu kutoka katika jamii ya Wasudani wenye asili ya Kiarabu ambao walikuwa wakiwakandamiza watu weusi ambao wengi wao walionekana kuwa upande wa dini ya Kikristo, hali ambayo ilileta changamoto kubwa na kuleta hali ya kutokuelewana katika nchi hiyo, jambo ambalo linasemekana kwamba lilipelekea uasi mkubwa katika nchi hiyo ambao uliongozwa na yeye mwenyewe John Garang de Mabior. Mtu mmoja aliyefahamika kama William Nyon Bani pamoja na Kerubino Gwanyini Bol, wote hawa wawili walikuwa wanachama waanzilishi wa SPLA, yani Sudan People's Liberation Army, ambapo Bani aliteuliwa kuwa kamanda wa tatu wa ngazi ya juu baada ya Bol. Kitendo hiki kilianzisha mwanzo wa vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Sudani. Vita hivyo ambavyo vilisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 1.5 katika zaidi ya miaka 20 ya vita nchini humo. Kanali John Garang de Mabior alikuwa ndiye mtetezi mkubwa wa umoja wa kitaifa. Wachache kwa pamoja walikuwa wengi na kwa hivyo walipaswa kutawala. Kwa pamoja, Garang aliamini wangeweza kuchukua nafasi ya Rais Omar al-Bashir wa huko nchini Sudani na serikali iliyoundwa na wawakilishi kutoka katika makabila yote na dini zote huko nchini Sudani. Jitihada yake ya kwanza ya kweli katika kukamilisha lengo hilo chini ya usimamizi wake ilitokea mnamo Julai mwaka 1985 ambapo ilifuatana na uvamizi wa jeshi la SPLA, yani Sudan People's Liberation Army, kuingia eneo la Kordofan. Hebu tuangalie kifo cha hayati Kanali John Garang de Mabior kilikuwaje na mazingira yake yalikuwaje. Hapo awali kulikuwa kuna tetesi kwamba kifo cha Kanali John Garang de Mabior kilikuwa ni cha kutengenezwa, kwani wakati akitokea nchini Uganda, ndege aliyopanda watu wengi walituhumu viongozi wa nchi ya Uganda kumpa ndege ambayo ni mbovu ili kuweza kuondoa maisha yake kutokana na msuguano uliokuwa baina ya rais wa nchi hiyo ya Uganda alipokwenda kutembelea kwa shughuli za kiofisi na kushutumu kwamba eneo la Sudani Kusini lilikuwa likimuhifadhi muasi wa nchi ya Uganda anayefahamika kwa jina la Joseph Kony, na hivyo kupelekea kuwa kuna namna fulani ya kutokuelewana baina ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni pamoja na bwana John Garang de Mabior, lakini habari hizi hazikuwa zikithibitishwa kwa namna kubwa. Mwishoni mwa mwezi wa Julai mwaka 2005, Kanali John Garang de Mabior alikufa baada ya helikopta ya rais wa nchi ya Uganda ambayo ilifahamika kwa jina la MI-172 aliyokuwa akisafiria kuanguka njiani alipokuwa akirudi kutoka kwenye mkutano huko Rwakitura na rafiki yake wa muda mrefu sana Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Serikali ya nchi ya Uganda haikuiambia serikali ya nchi ya Sudani kwamba Kanali John Garang de Mabior hakuiambia serikali ya Sudani kwamba alikuwa akienda kwenye mkutano huu na kwa hivyo hakuchukua ndege ya rais kwenda nayo. Kwa kweli John Garang de Mabior alikuwa amesema atasalia katika kijiji kilichofahamika kwa jina la New Kush weekend nzima. Kijiji hicho kidogo kilikuwa karibu na mipaka ya nchi ya Kenya na Sudani ya Kusini. Baada ya helikopta hiyo kutoweka kwa zaidi ya masaa 24, Rais wa nchi ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni alijulisha serikali ya Sudani ambayo iliwasiliana na SPLM, yani Sudan People's Liberation Movement, kupata habari zinazohusiana na tukio hilo. SPLM ilijibu kwamba helikopta ya John Garang de Mabior ilikuwa imetua salama kwenye kambi ya zamani ya mazoezi ya SPLA, yani Sudan People's Liberation Army. Televisheni ya serikali ya Sudani iliripoti hivyo. Saa chache baadaye, Abdel Baseti Sabdarat ambaye alikuwa ni waziri wa habari wa nchi ya Sudani alijitokeza kwenye runinga kukanusha ripoti hapo awali kwamba helikopta ya Garang ilikuwa imetua salama. Baadaye ilijulikana kwamba alikuwa Yasir Arman, msemaji wa jeshi la SPLA, yani Sudan People's Liberation Army, pamoja na chama cha SPLM, yani Sudan People's Liberation Movement, ambaye alikuwa ameiambia serikali kuwa ndege ya Garang ilikuwa imetua salama na nia yake kwa kufanya hivyo ilikuwa kutoa muda zaidi wa mipango ya urithi wa ndani ya SPLA kabla ya kifo cha Garang kutangazwa. Helikopta aliyopanda Bwana John Garang de Mabior ilianguka siku ya Ijumaa na ilitangazwa kutoweka siku ya Jumamosi nzima. Wakati huu serikali iliamini kuwa bado alikuwa akisuluhisha mambo yake kusini mwa nchi ya Sudani. Mwishowe, taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais wa Sudani Mheshimiwa Omar al-Bashir ilithibitisha kwamba helikopta ya rais wa Uganda ilikuwa imeanguka katika milima kusini mwa Sudani kwa sababu ya ukungu uliomzuia rubani kuona vizuri na kusababisha kifo cha Dr. Kanali John Garang de Mabior pamoja na wenzake 6 na wafanyakazi 7 wa Uganda. Wadadisi wengi wa mambo wanakubaliana kwamba Dr. Kanali John Garang de Mabior alikuwa ndiye jiwe kuu la msingi katika vita vya ukombozi huko nchini Sudani ya Kusini vya kuweza kupigania uhuru wao. Bila Dr. Kanali John Garang de Mabior, watu wengi wa Afrika pamoja hasa wa Sudani ya Kusini waliotengwa na kusahaulika hawangeweza kabisa kupata sauti na uhuru wa kujiamulia maisha yao na ya vizazi vyao vijavyo. Kupatikana kwa uhuru wa Sudani baada ya miaka 6 ya kufariki kwa muasisi wa taifa hilo hayati Dr. Kanali John Garang de Mabior ndiyo kulikopelekea uhuru wa watu weusi kuweza kuishi katika maisha ya kujiamulia na mambo yao, ambapo hivi sasa rais wa nchi hiyo ambaye alichukua nafasi ya Kanali John Garang de Mabior anafahamika kwa jina la Salva Kiir pamoja na makamu wake Dr. Riek Machar. Hadi kufikia hapa, mpendwa mtazamaji wa channel ya Nia ni Maarifa, tumefikia mwisho wa makala ambayo inamhusu baba wa taifa la Sudani ya Kusini hayati Dr. Kanali John de Mabior Garang ambaye alifariki dunia bila kuonja matunda ya uhuru wa nchi yake ambayo aliipigania kwa muda mrefu. Hakika mpendwa mtazamaji, utakuwa umejifunza mengi katika historia ya nguli huyu mpigania uhuru wa Afrika. Licha ya vikwazo vingi alivyokutana navyo, lakini aliweza kupambana ili kuweza kufikia ndoto zake. Lakini japo alifariki dunia kabla ya kuiona Sudani ya Kusini ikiwa huru moja kwa moja, lakini ndoto zake ziliweza kutimia kwa sababu tayari alikwisha kutengeneza watu wengi ambao wangeweza kutimiza ndoto yake. Hadi kwa mara nyingine tutakapokutana tena katika makala kama hizi, niliyekuletea makala hii mujarabu kabisa ni mimi msimulizi wako, naitwa Festo John Mchodo. Lakini shukurani zangu zimwendee pia mhariri mkuu wa makala hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, na kusihi uendelee kufuatilia channel yetu, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata makala zetu zenye kusisimua na kufundisha zaidi.